Jina la Yesu salam, lisujudieni,
Sujudieni.
Tuanze.
Jina la Yesu salam, lisujudieni, lisujudieni. Nyi mbinguni hukumu, naye zimpeni, naye zimpeni. Mbinguni hukumu, naye zimpeni.
Napewe kwenu
Watetea dini, watetea dini,
mtukuzeni Bwana wenu,
naye zimpeni, naye zimpeni.
Mtukuzeni Bwana wenu,
Naye zimpeni, naye zimpeni.
Mbegu ya rehema,
Naye nanyi
msifuni, mmeponywa kwa neema,
naye zimpeni, naye zimpeni.
Mmeponywa kwa neema,
Naye zimpeni, naye zimpeni.
Wenye kumbukeni
Dhambi ya msalabani, ya msalabani,
kwa furaha
msifuni, naye zimpeni, naye zimpeni, furaha msifuni, naye zimpeni, naye zimpeni.
kwa Kila mtu duniani msujudieni,
Msujudieni,
kote kote
msifuni, naye zimpeni, naye zimpeni,
kote
kote msifuni, naye zimpeni, naye zimpeni.
Sisi na wao pamoja
Tumo mosifani,
tulete sifa ni moja,
naye zimpeni, zimpeni,
milele sifa ni moja,
zimpeni.
Na 62. Napenda kitabu chake kilichotoka mbinguni. Tuanze.
Napenda kitabu chake kilichotoka mbinguni,
Barua kwangu ya Bwana, ujumbe wa upendo
Ndani ya kitabu sura ya Yesu naona karatasi imekuwa wayo zake,
neno
lake limeonja
kubwa la Jumamosi. Kaya 74. Niambie mlinzi, umepambazukaje? Tuanze.
Niambie mlinzi, umepambazukaje? Utukufu wa Zayuni pana dalili zake. Msafiri niondoke, utazame mbinguni, kiunoni ujifunge, ni kucha alfajiri. Mlinzi twamulika nuru njiani mwako, dalili za kuja kwake kwamba siku karibu. Panda itakapolia itawaamsha wafu, watakatifu wa Mungu kuwapa kutokufa. Mlinzi nione nuru ya mwaka wa Sabato, sauti zinatangaza ufalme ni karibu. Msafiri ninaona mlima wa Zayuni, mji wa Yerusalemu, nayo fahari yake. Kwenye mji wa dhahabu anaketi mfalme, katika kiti kizuri huku anatawala. Pana amani popote, mashamba usitawi, na ardhi ina rutuba, mitoni mitulivu. Mlinzi twakaribia nchi iliyo nzuri, twende mbele tufurahi, nchi inachangamka. Sikieni kuna wimbo wa waliookoka, kaza mwendo ujiunge na kundi kubwa hili. 77.
Je, mlinzi ukutani wa mji wa Zayuni? Tuanze.
Je, mlinzi ukutani wa mji wa Zayuni, anani zake usiku, asubuhi karibu, kuna dalili za kupambazuka,
Kuna
dalili za kupambazuka. Katika safari yetu twaona nchi kavu, tunaona baharini, bandari bado mbali. Kweli kweli tutaona Tutaona ufalme, tunaona nuru yake, nyota ya asubuhi na safi inang'aa mbinguni. Furahini, wokovu karibu. Furahini, wokovu karibu. Tunatazama ramani, kweli pwani si mbali. Twende mbele kwa upesi, tutaona bandari. Furahini, imbeni nyimbo zenu. Furahini, imbeni nyimbo zenu.
Namba 8. Tupe moto wa uhai uliowaka zamani. Tuanze.
Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu? Kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto.
Neema yake haina nguvu siku hizi sawa, uishe roho zetu kwa Roho Mtakatifu.
97. Dhambi zangu bila damu yake Yesu. Tuanze.
Sioshwi dhambi zangu bila damu yake Yesu, apendezewi Mungu bila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya Yashinda ulimwengu. Ndiyo damu yake Yesu, hakuna kabisa
Ila damu yake hakuna dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
Namba 90. Mapya ni mapenzi hayo, asubuhi tuonayo, sasa giza uzima. Tuanze. Mapya
Mapya ni mapenzi haya
asubuhi tuonayo, sasa giza ulimwengu, kwa uzima kuamka. Kila siku mapya pia, rehema wema na afya, wokovu na msamaha, mawazo mema, furaha. Tukijitahidi leo na mwendo utupasao, Mungu atatuletea yatakayompendeza. Mambo yetu ya dunia Bwana atayangalia, matata atageuza yawe kwetu ya baraka. Madogo haya Bwana tukimfanyia, yatosha tutafaidi kuvuta kwake zaidi. Ewe Bwana, siku zote tusaidie kwa yote, mwendo wetu wote vivyo uwe kama tuombavyo. 83. Ewe skuli ya Sabato pazuri sana. Tuanze. Ewe skuli ya Sabato upazuri sana, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Moyo wangu mpotofu, hapa una raha, ndipo.
Ndio vingi kivila kindu vesoma kibaya. 85. Salama tumepita safarini juma hii. 85. Tumwende Mwokozi atubariki sasa siku ya raha. Mpaka lini Bwana utakaa mbali? 78. Mpaka lini Bwana utakaa mbali? Tuanze.
Mpaka lini Bwana utakaa mbali? Kumetuchosha moyo kukawia hivi. Jia lini ili tufurahi katika ile nuru kuja kutukufu. Mpaka lini Yesu utaacha watu uliowakomboa wewe na mashaka? Wachache waamini kwamba utarudi, wachache wa tayari Bwana kukulaki. Waamshe watu wako, tangaza kilio, mwe watakatifu, Bwana yu karibu. Utatujia lini ili tufurahi katika ile nuru kuja kutukufu.
Wimbo mwingine. Chaguzi.
94. Sawa. 99. Twende kwa Yesu mimi nawe, njia tuonya tuijue. Tuanze. Twende kwa Yesu
Mimi nawe, njia tuonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe, hapa asema njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Na milele kukaa.
Wana
Mwana wake atwambia, furahini kwa ndiye Mwokozi wetu wasa, na tumtii. Furaha tutaiona mioyo kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wangojeani leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zitwitapo, ewe kijana njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Wimbo mmoja. 199.
Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kusisahihisha njia zake zote.
Haya, wimbo huo wimbo Upendo ni Furaha. 3, 2, sing.
Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisahihisha njia zetu zote. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Dunia ni huzuni, ugonjwa, mauti, pendo tuwafariji wenye mahitaji.
Kwa
Upendo,
Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Na atakapokuja kutuchukua juu, tutaimba milele pendo lake Yesu. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana.
Happy Sabbath.
Happy day.
Tunashukuru Mungu tumefika na ni sabato njema ambayo sisi wote tumebarikiwa kushiriki. Kilikuwa ni kipindi cha uimbaji na sasa tutaingia kipindi kingine ambacho ni cha kujifundisha Biblia. Wakristo ni watu wa kujifundisha nini?
Biblia.
Biblia, neno la Mungu. Kwa hivyo nitaenda kumkaribisha mtumishi ashikilie hicho kipindi. Karibu.
Asante. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutulinda tangu tulipoachana hapa siku ya Sabato. Imeugharimu mkono wake kuweza kufika tena katika sehemu gani? Sehemu hii ya Kimangu. Kwa sababu Wiki nzima ama siku sita ni siku mingi.
Nyingi.
Tunapoangalia katika uumbaji tunaona Mungu alifanya kazi siku ngapi?
6.
Siku sita. Siku sita sio siku chache kwetu sisi. Lakini tunahitaji kurudisha shukrani kwa ajili ya ile nafasi ya kuiona siku ya leo. Maana kuna wengi ambao asubuhi ya kuamkia siku ya leo hawajaweza kuiona nuru ya siku ya leo. Lakini sisi Mungu ameona ni vyema kwa neema zake, ameona ni vyema tuweze kuiona hiyo nuru. Tuweze kuiona hiyo nuru. Kwa hivyo mimi nikiwa mbele yenu ninaleta somo ambalo tutaweza kulijadili sote kwa ujumla. Maana ni Bible study. Tunazungumza na maandiko, si ni kweli? Tunazungumza na maandiko. Hebu mtu anisomee kitabu cha Matendo ya Mitume 28 mstari wa 18. 20 mstari wa 18. Hebu tufike pale. Matendo ya Mitume 20 28.
Inasema hivi: jitunzeni nafsi zenu
Jitunzeni nafsi zenu
na lile kundi lote nalo
na lile kundi lote nalo,
ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu
ndiyo tupate kulilisha kanisa lake Mungu.
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Endelea.
Endelea.
Najua mimi ya kwamba baada ya kuondoka kwangu
Luka anasema anajua baada ya kuondoka kwake
mbwa mwitu wakali wataingia kwenu,
mbwa mwitu wakali wataingia kwenu,
wasilihurumie kundi.
wasilihurumie nini? Wasilihurumie kundi.
Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao.
Sawa. Hayo maandiko yana mambo makubwa na siri kubwa ya kanisa. Unapoangalia katika context ya hiyo andiko ni kwamba Paulo anawaambia akiondoka kuna watu watakuja na kulivamia kundi. Ndio maana anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo. Sawa? Ndio maana sasa tunakusanyika katika siku hii tuweze kujifunza Biblia, ili tunapoenda nje tusije tukashawishiwa na wale ambao wanakuja na dhana tofauti tofauti kuhusiana na mafundisho ya Biblia. Ndio maana tunaweka Bible study katika siku ya Sabato, tujifunze pamoja, tuulizane maswali na kufanya nini? Na kujibu.
Jibu.
Tuulizane maswali na kujibu. Kitabu cha Waebrania 4 mstari wa 9. Alafu tuingie kwa Bible study.
Waebrania 4 mstari wa 9
Waebrania 4 mstari wa 9 inasema nini?
inasema hivi: basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Ndiyo. Basi imesalia raha ya Sabato kwa kina nani?
Kwa watu wa Mungu.
Kwa hivyo Sabato ni ya watu wa nani?
Watu wa Mungu.
Watu wa Mungu. Ndio maana tumekusanyika hapa sisi kama watu wa nani?
Wa Mungu.
Watu wa Mungu. Sawa? Sasa wale ambao mtataka kuandika ama wale ambao mtataka kunakili somo la siku ya leo tunaliangalia kimaandiko na lina anwani Roho Mtakatifu na huduma za malaika. Yaani Roho Mtakatifu ama Roho wa Mungu na huduma za malaika. Kwanza tunajiuliza swali. Je, Roho wa Mungu ni nani? Roho wa Mungu ni nani? Kwanza tujibu hiyo part ya kwanza, tulifahamu. Tumfahamu Roho wa Mungu ni nani? Maana wengi wanasema ya kwamba tumemkataa Roho kwa kukataa fundisho la Utatu Mtakatifu. Hebu kwanza tuamini na tuombe ili tuingie katika fundisho. Mtakatifu, mtakatifu Baba wetu, Naja mbele zako asubuhi ya siku ya leo. Nitumie kama mtumishi Baba, ninene yatokayo kwako, si kama nipendavyo mimi mwanadamu. Baba, ninaomba uweze kuniongoza tangia tunapoanza fundisho hili hata tutakapotamatisha. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amina. Tunajiuliza swali, Roho wa Mungu ni nani ama ni nini? Kuna maswali ambayo wale ambao wanakubali utatu wanatuuliza sisi. Wanatuuliza, mbona mnamkataa Roho Mtakatifu kwa kukataa fundisho la Utatu Mtakatifu? Lakini naleta fundisho hili kwa sababu sisi hatumkatai Roho wa Mungu. Tunamkataa nani? Tunamkataa Mungu Roho. Maana Biblia kuanzia Kutoka mpaka Ufunuo wa Yohana hakuna andiko linalotaja Mungu Roho. Linalotaja nani?
Mungu Roho.
Mungu Roho. Lakini kwa Biblia tuko na nani? Tuko na Roho wa nani?
Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu. Sasa ndio maana tunataka kujiuliza, je, huyu Roho wa Mungu ni nani? Huyu Roho wa Mungu ni nani? Nisaidie na kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10.
Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10 nasema hivi: lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
Na iseme, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
maana Roho huchunguza yote,
maana Roho huchunguza yote,
hata mafumbo ya Mungu.
hata mafumbo ya Mungu. Sijui kama hilo andiko mmelielewa. Mungu ametufunulia yote kupitia nani? Roho wake.
Roho.
Kwa sababu Roho wa Mungu huchunguza hata siri za nani? Za Mungu. Sawa? Kwa hivyo tukiwa na Roho wa Mungu tunaweza kuchunguza maandiko na tukapata siri za nani? Siri za Mungu ambazo ameziweka katika Biblia. Lakini kuna siri ambazo Mungu hajaziandika katika Biblia. Hizo hatuwezi kuchunguza. Kwa mfano, hatuwezi chunguza Mungu anatoshana aje. Sawa? Hatuwezi kuchunguza Mungu anatoshana aje. Maandiko yanathibitisha kwamba Mungu ni mkuu, ni mkuu, lakini hatujui ukuu wake unatoshana kiasi gani. Hayo ni mambo ya siri ya Mungu. Lakini yale ambayo Mungu ametuandikia sisi tunayachunguza kwa Roho Mtakatifu, kwa kupitia Roho Mtakatifu. Sasa wale ambao wanasema sisi tunamkataa Roho Mtakatifu, ni kumaanisha kwamba sisi hatutakuwa na uwezo wa kuchunguza siri za nani? Siri za Mungu. Lakini sasa leo nataka tuangalie, tujue huyu Roho Mtakatifu ni nani. Huyu Roho Mtakatifu ni nani? Yesu alipokuwa duniani aliwaambia wanafunzi wake, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Hebu kitabu cha Yohana 14 mstari wa 15.
Yohana 14:15 inasema hivi: mkinipenda mtazishika amri zangu,
Ndiyo, na iseme, mkinipenda mtazishika amri zangu.
nami nitamwomba Baba,
Naye Yesu anasema atamwomba Mungu
naye atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapa msaidizi mwingine
ili akae nanyi hata milele.
ili akae nanyi nyinyi wanafunzi hata nini?
Hata milele.
Hata milele. Ehe.
Ndiye Roho wa kweli,
Ati huyo msaidizi ndiye Roho wa kweli
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
kwa kuwa hamuoni wala haumtambui.
kwa kuwa ulimwengu haumuoni wala haumtambui.
Bali ninyi mnamtambua,
Bali ninyi wanafunzi mnamtambua, maana anakaa kwenu.
maana anakaa kwenu.
Sasa hilo andiko tutaliangalia, maana hilo andiko ni pana zaidi, ni pana zaidi, kwa sababu Mungu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Sawa? Naye huyo msaidizi ndiye Roho kwe. Kwa hivyo Roho wa kweli ndiye yule msaidizi ambaye Yesu alikuwa amesema atamuomba Mungu aweze kuwapatia wanafunzi. Sawa? Sasa tunataka kujua huyu Roho wa Mungu ni nani? Wacha pia nitoe changamoto na kitabu cha Warumi. Warumi 8 mstari wa 6. Tuangalie. Tunatoa changamoto kwa hiyo mada ya Roho wa Mungu ni nani. Soma hiyo Warumi 8 mstari wa 6.
Warumi 8 mstari wa 6 unasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani.
6. Na iseme? Na endelea.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii.
Ndiyo. Endelea.
Wala wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Ndiyo.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu ana
Sasa huu ni mstari wa 7, wa 9 ndio nilikuwa nataka.
wa 9,
Lakini Biblia inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
nanyi hamfuati mwili,
ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho.
bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Lakini mtu awa yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
huyo si wake.
Hiyo andiko limetaja Roho wa nani?
Wa Mungu na Roho wa Kristo.
Roho wa Mungu na nani mwingine? Na Roho wa Kristo. Sawa? Andiko limesema lakini ikiwa mko na Roho wa Mungu, hamfuati mwili bali mwafuata nini? Mwafuata Roho. Sawa? Yaani ukiwa na Roho wa Mungu hauwezi kufuata mambo ya kimwili. Unafuata mambo ya kiroho
Kiroho
Ya kiroho.
ukiwa na Roho wa Mungu. Bali ikiwa mtu, hebu soma, rudia.
Inasema hivi, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Ndiyo. Bali soma hiyo pati ya pili.
Lakini mtu awaye yote
Lakini mtu awa yeyote
asipokuwa na Roho wa Kristo,
asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wa, inamaanisha nini?
huyo si wake. Si wake.
Huyo si wa Kristo.
Huyo si wa Kristo.
Huyo si wa Kristo. Yaani usipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wa Kristo. Yaani wewe si wa Kristo.
Huyo si wa Kristo.
Sawa? Kwa hivyo tunaona hapa roho, tunaona Roho wa Mungu na Roho wa Kristo.
wa Kristo
Wa Kristo.
Kwani ni roho mbili ama vipi? Maana tunaona Roho wa Mungu na Roho wa Kristo. Tunajiuliza kwani unaona huyo anasema ikiwa uko na Roho wa Mungu, yaani ako ndani yako, haufuati mwili bali unafuata Roho, si ndio? Na bado ukiwa na Roho wa Kristo, yaani usipokuwa na Roho wa Kristo ndani yako, wewe si wa Kristo.
Si wa Kristo.
Kwa hivyo lazima ukuwe na Roho wa Kristo.
Wa Kristo.
Kwa hivyo inamaanisha unafaa kuwa na Roho wa Mungu na Roho wa nani?
Wa Kristo.
Na Roho wa Kristo ndani yako. Sasa ni roho mbili ziko ndani yetu kweli? Swali ni hiyo. Ni roho mbili ziko ndani yetu? Yesu alimaanisha nini akisema msaidizi? Tunarudi hapo kwa Yohana 14 mstari, endelea mahali ulifika, nafikiri 20.
Yohana 14 fungu la
Hebu endelea 20. Ama anzia 15.
kwa tumefika, wacha tuanze tena.
Anzia 15 mzuri ndio turudie. Anza vizuri. Ama 16.
Yohana 14:16 inasema hivi, nami nitamwomba Baba,
16. Na iseme. Yesu anasema nami nitamwomba Baba
naye atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapa msaidizi mwingine
ili akae nanyi hata milele.
ili akae nanyi nyinyi wanafunzi hata milele.
milele
Hata milele. Ndiye Roho wa kweli,
Huyo msaidizi ni Roho wa kweli,
wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
ambaye ulimwengu huwezi fanya nini?
hauwezi kumpokea,
Hauwezi kumpokea. Kwa sababu gani?
kwa kuwa haumuoni
Kwa kuwa ulimwengu haumuoni wala haumtambui.
wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua.
Ama msaidizi
Ulimwengu haujamuona,
mnamtambua, maana
anakaa kwenu.
anakaa kwa wapi?
naye atakuwa ndani yenu.
Naye atakuwa, unaona sasa? Yaani anasema anakaa kwenu, saa hii anakaa kwenu.
Saa hii anakaa kwenu.
Lakini
Kuna wakati ujao ambao
Nanyi
Atakuwa ndani yao.
naye atakuwa ndani yao. Atakuwa kipindi
Saizi anakaa nao, lakini kipindi kijacho atakuwa ndani yao.
sasa anakaa nao, lakini kuna wakati atakuwa ndani yao. Swali. Huyu msaidizi ambaye wanamtambua sasa hivi na anakaa kwao ni nani? Na yule ambaye atakuwa ndani yao ni nani? Hebu niulize hiyo swali. Niulize hiyo swali.
Ni Yesu.
Yesu anasema huyu ambaye mnamtambua anakaa kwenu, lakini kuna wakati atakuwa ndani yenu.
Ndani yenu.
Sasa huyu ambaye anakaa kwao sasa hivi na ni nani? Na yule ambaye atakuwa ndani yao ni nani?
Biblia inasema hapa ni roho.
Ni Roho. Biblia inasema ni Roho. Sasa ni swali kwa darasa. Tujibizane tupate majibu.
Kwanza tunafaa tujiulize,
Ndio.
aliyekuwa anakaa nao ni nani? Kwanza.
Hapo sasa ndio tunaanzia. Ndio twende huko atakuwa ndani yao.
Ndio, aliyekuwa anakaa nao ni nani?
Ni nani? Ndio.
Sasa hata mimi naweza uliza darasa hivyo.
Swali ndio hiyo. Aliyekuwa anakaa nao na wao ama nao ni nani?
Na wao.
Na wanafunzi ni nani?
Ni huyo Yesu tu.
Mwenye alikuwa anakaa na wao yeye amesema ni Yesu. Mwingine? Mwingine jibu tu. Unajua jibu yako ni ya maana sana. Maana itatusaidia kuelewa. Sasa huyo amesema Yesu ndio alikuwa anakaa na wao.
Mitume wa Yesu.
Unajua ni wanafunzi, wanafunzi ndio wanaambiwa haya maneno.
Ah,
Wanaambiwa mnamtambua na anakaa kwenu.
kweli.
Sasa huyu anayekaa kwao ni nani? Tukauliza yule ambaye alikuwa anakaa na wanafunzi ni nani? Huyu akasema Yesu. Mwingine?
Roho wa Yesu tu.
Roho wa Yesu. Mwingine? Tuendelee tu kujibu. Mwingine?
Yes.
Huyu amesema Yesu, Yesu. Sasa sawa. Amesema Yesu.
Hata mimi naweza sema ni Yesu.
Mnaweza toa andiko ama mnaweza Umesema Yesu. Mnaweza toa ufafanuzi, mtu atuelezee kwa nini anasema Yesu ndio alikuwa anakaa na wanafunzi.
Kwa maana ni kama alikuwa anawaambia juu anakaa na wao na anaona ni kama hawamtambui ni nani.
Ndio.
Kwa hivyo alikuwa anawaambia wenye anakaa na wao, wanakaa na yeye siku zijazo watakuja na wao watakuja kukaa na yeye. Mwenye anakaa na wao siku zijazo na wao watakaa na yeye.
Umesikia maelezo?
Mm.
Mwenye ako na maelezo mengine?
Lakini aliyekuwa anakaa na wao ni nani? Si ni Yesu?
Ni Yesu. Hata mimi nakubali ni Yesu.
Si ndio?
Tunataka maelezo kidogo. Kwa hivyo tumepata jibu ya kwanza, yule ambaye alikuwa anakaa na wanafunzi ni ye, na walikuwa wanamtambua.
Wanamtambua.
Lakini anasema atakuwa ndani yao. Kuna kipindi ambacho atakuwa ndani yao.
Ndani.
Sawa. Sasa huyu atakuwa ndani yao ni nani?
Kulingana na hilo verse, anayekaa nao ndiye huyo huyo atakayekuwa ndani yao.
Ni Yesu. So inamaanisha
Kwa hivyo kama tumetambua huyu wa kwanza anayekaa na wao ndiye huyo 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 ambaye atakaa ndani yao.
ndio tushapata jibu. Nao ndani yao. Hiyo ni rahisi. Kwa hivyo mmesema Yesu ndiye alikuwa anakaa na wanafunzi. Kwa hivyo ni kumaanisha yeye ndiye ambaye atakuwa ndani yao kipindi hicho.
Ndani yao. Hiyo naweza isupport na hiyo fungu ambayo inafuata hapo chini.
Ndio? Hiyo ni 20.
Hiyo ni Yohana 14:18.
Sawa. Hebu sasa tusome 18.
18 inasema, sitawaacha ninyi yatima, Naja kwenu.
Niseme? Ndio. Nani hata waacha wanafunzi yatima?
Ni Yesu ambaye hatawaacha yatima.
Wanafunzi.
Na anasema naja, mimi Yesu naja kwenu.
Ehe.
Kwa hivyo ni yeye tu atakuja na akae tena ndani yao.
Atakuja. Sawa, hiyo ni mzuri. Hiyo imeelezewa vizuri. Yesu anasema sitawaacha yatima.
Naja kwenu
Naja kwenu. Kwa hivyo ni Yesu anasema atakuja. Na yeye ndio alikuwa anakaa na wanafunzi na anaongelea kwa habari za Roho ama msaidizi.
na wanafunzi za Roho.
Kwa hivyo tukisema Roho ni Yesu ama Roho ni wa Yesu, tutakosea?
Hapana, tuko sahihi kabisa.
Tuko sahihi kabisa, si ni kweli?
Ah, ah.
Tukisema huyu ambaye atakuja na kukaa ndani yao ni Roho
Wa Yesu.
Kwa Yesu.
wa Yesu.
Ni Yesu kwa mfano wa Roho wake.
Sawa? Yaani Yesu kwa uwepo wa Roho. Si ni kweli? Yaani sasa Roho wa Yesu atakuwa ndani yao. Sawa, tushapata hiyo jibu. Sasa nataka tuendelee na hiyo andiko tu. Tuendelee. Endelea 19 sijui.
Tuendelee. 19, 18.
Ehe.
Sitawaacha ninyi yatima,
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
naja kwenu.
Ndio.
Bado kitambo kidogo,
Bado kitambo kidogo.
na ulimwengu haunioni tena.
Ati, hebu rudia.
Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena
Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena.
tena, bali ninyi mnaniona,
Ndio. Bali ninyi mnaniona,
na kwa sababu mimi ni hai,
na kwa sababu mimi ni hai, ehe, ninyi nanyi mtakuwa hai.
ninyi nanyi mtakuwa hai.
Hebu endelea.
Siku ile ninyi mtatambua
Siku ile ninyi mtatambua
ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu,
mimi ni ndani ya Baba yangu,
nanyi ndani yangu,
nanyi ndani yangu,
nami ndani yenu.
nami ndani yenu. Ehe.
Yeye aliye na amri zangu
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika,
na kuzishika, yeye ndiye anipendaye,
yeye ndiye anipendaye,
naye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
naye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
nami Yesu nitampenda na kujidhihirisha kwa.
Kwake.
Endelea.
Yuda Iskariote
Yuda Iskariote
akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu,
akamwambia Yesu, ehe. Unaona sasa?
wala si kwa ulimwengu?
Yuda akasema, itakuwaje unataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu?
Si kwa ulimwengu.
Ehe.
Yesu akajibu
Yesu akajibu akasema nini?
akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu,
Ehe. Mtu akinipenda atalishika neno langu,
na Baba yangu atampenda,
na Baba yangu atampenda, nasi
nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
tutakuja kwake na kufanya makao kwa.
Kwake.
Sasa kwanza tufike pale. Yesu anasema mtu akinipenda atalishika neno la, na Baba yangu atampenda, sawa?
Neno langu.
Nasi tutakuja kufanya makao kwake.
Kwake.
Hao akina nasi ni akina nani? Maana kitu ya kwanza tumeona Roho wa Mungu atakuja. Sawa, tumemwona Roho wa nani? Roho wa Mungu atakuja. Ay, Roho wa Kristo samani. Roho wa Kristo atakuja.
Atakuja.
Alafu hapa tunaona anasema nasi. Hajasema nami nitakuja na kufanya makao kwake.
Nitakuja na kufanya makao
Amesema nasi. Huyu mwingine ni nani? Swali linabaki hapo. Huyu mwingine ni nani? Maana Yesu angesema nami nitakuja na kufanya makao kwa, lakini ametumia neno wingi, nasi tutakuja. Kwa hivyo inamaanisha itakuwa ni Roho wa Kristo na mwingine.
Wa Mungu.
Huyu amesema huyo mwingine ni Roho wa Mungu.
Nafikiri jibu liko hapo hapo tu kwa hilo fungu.
Kwa hiyo fungu tu 23.
Nikijaribu kuisoma tena inasema hivi.
Hebu soma tena. Ndiyo.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu Atampenda.
mtu akinipenda, ndiyo, na Baba yangu Kwa hivyo ni wako wawili, ni Yesu na Baba ya ehe,
Wako wawili na Baba yake. Nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Kwa hivyo akisema nasi, anarifaa Baba yake na yeye mwenyewe.
Ndiyo. Ehe, na yeye. Kwanza tumemwona yeye, si ndio? Tumemwona Kristo atakuja.
Atakuja
Sasa huyu ni Roho wa Baba.
wa Baba.
Tena tunamwona atakuja.
Atakuja.
Huyo sasa ndio Roho wa Mungu.
Ndiye Roho wa Mungu sasa.
Huyo ndiye Roho wa Mungu. Kwa hivyo kuna Roho wa Kristo na Roho wa Mungu.
Ni roho mmoja lakini
Ehe. Sasa hapo sasa ndio tunataka kujiuliza nasi. Ni Roho mo?
ni roho mmoja.
Sasa thibitisha hilo.
Anaposema nasi tutakuja, tulikuwa tumeona awali kwamba Roho wa Mungu na Roho wa Kristo wanaishi ndani ya anayeamini.
Nasi, Anayeamini. Hiyo Warumi
Katika Warumi 8.
8 mstari wa 9 ndio.
Na hapa tunasoma kwamba anayeamini ama anayeshika neno la Mungu, Yesu na Baba yake wataishi ndani yake.
Wataishi ndani yake.
Na hapa juu tulikuwa tumeona kwamba Roho wa Kristo, yani Yesu anasema atakuja aishi ndani yao.
Ndio. Ndani yao. Yao.
Kwa mfano mwingine tumeona kwamba ni Roho wa Kristo ataishi ndani yao kwa sababu ilikuwa habari za Roho.
Ndani yao. Habari za Roho ndio.
Sasa akisema pia na Baba ataishi ndani ya anayeamini, anamaanisha Roho wa Baba ndiye pia ataishi ndani ya anayeamini.
Hata ndani yao.
Kwa hivyo hapa nataka kusema hivi, Roho wa Kristo ni Kristo mwenyewe kulingana na mafungu.
Kristo mwenyewe.
Roho wa Kristo ni Kristo mwenyewe, na Roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe.
Ingawaje sasa wanapoishi ndani ya anayeamini wanaishi kiroho. Wanaishi kiroho.
Ndio.
Na sasa swali ni kwa sababu kuna Roho wa Mungu ambaye anawakilisha Mungu mwenyewe na Roho wa Kristo ambaye anawakilisha Kristo mwenyewe, swali ni roho mbili tofauti au ni roho mmoja?
Ama ni moja.
Na ningependa kujibu na fungu.
Ndio.
Ningependa kujibu na fungu ambalo ni Waefeso 4
Ndio.
fungu la 4.
Ehe, soma.
Inasema hivi: mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Naisema. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Biblia inasema roho ni moja tu. Roho ni moja tu, ambayo hiyo roho tumeona kwamba ni roho ya Mungu na roho ya Kristo.
Roho ya Kristo,
Kwa hivyo, kwa sababu roho ni moja tu ambayo inawawakilisha wote wawili, kwa hivyo tunaweza sema wanashiriki roho mmoja.
Roho mmoja.
Kwamba roho aliye ndani ya Mungu ndiye huyo huyo roho ambaye aliye ndani ya Kristo.
Ndiye Roho ndani ya Kristo.
Nadhani sasa hapo
Imeeleweka.
imeeleweka.
Sawa.
Ningependa kuongezea fungu moja tu ili kusafisha kidogo.
Aha. Ndio.
Nasoma hapo Waefeso sura ya 2 na fungu la 18.
Ndio.
Kutia nguvu tu nilio naelezea. Nasema hivi: kwa maana kwa yeye sisi sote, yani kwa yeye inamaanisha kwa Kristo.
Ndio. Ndio.
Kwa Kristo ama kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Unaona sasa? Kwa hivyo roho anasisitizwa kwamba ni roho mmoja.
Roho mmoja.
Roho ambaye Kristo anashiriki ndiye huyo huyo roho ambaye Mungu anashiriki, na ndiye roho pia ambaye sisi nasi tumeshiriki.
Anashiriki.
Kwa hivyo tumekaribia Baba kupitia kwa mwanaye, kwa hiyo roho mmoja.
Mmoja. Haya, nafikiri hiyo imeeleweka. Sawa. Kwa hivyo tunaposoma kitabu cha Warumi 8 mstari wa 9, ikitaja Roho wa Mungu na Roho wa Kristo, inamaanisha ni
Moja.
Roho mmoja.
roho mmoja. Maana Baba na Mwana wanashiriki roho mmoja.
Roho mmoja.
Sawa. Sijui kama hapo mmeelewa hiyo andiko.
Mtu asije akafikiri ni roho mbili tofauti ukisoma hicho kitabu cha Warumi 8 mstari wa 9.
Mm. Mm.
Sasa kunatokea maswali. Maana sisi tumekuwa tukitaja roho wa Mungu, roho wa Kristo, roho huyu Mungu roho naye anatoka wapi? Maana sisi tunasema roho wa Mungu. Kuna wale ambao wanasema Mungu roho, Mungu roho.
Mungu Roho.
Kwa Biblia tunaona roho wa Mungu peke yake, si ni kweli? Na roho wa Kristo ambaye ni roho mmoja.
Mm. Mmoja.
Sasa huyu Mungu roho naye anatoka wapi? Sijui kama hiyo mna nini nayo? Mna shauku nayo hiyo? Ama mnaweza kubali bado anaweza kuwa Mungu roho.
Unajua?
Maana kuna watu wanatumia kitabu cha Yohana 4 nafikiri mstari wa 20.
Mm.
Hebu soma hiyo 4:20.
Tuisome hiyo. 4:20 kitabu cha Yohana.
Ndio, hebu soma.
4:20 kitabu cha Yohana inasema hivi: Baba zetu waliabudu katika mlima huu,
Ndio, naisema. Baba zetu waliabudu katika mlima huu.
nanyi husema ya kwamba
Nanyi husema ya kwamba
yani nanyi ni kina Yesu sasa na Wayahudi, husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
ndio. Ndio. Endelea.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akawaambia nini?
unisadiki,
Unisadiki.
saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu
Saa inakuja. Saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
wala kule Yerusalemu. Ninyi mtamwabudu ninyi mnaabudu msichokijua,
Ninyi mnaabudu msichokijua.
sisi tunaabudu tukijuacho,
Yaani akina Yesu anaabudu wanachokijua.
wanachokijua, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Endelea. Kwa kuwa Yesu alikuwa amejua vizuri wokovu unatoka kwa Wayahudi, ndio.
Lakini saa inakuja ambayo saa ipo,
Lakini saa inakuja ambayo saa ipo,
ambayo waabuduo halisi
ambayo waabuduo halisi
watamwabudu Baba katika roho na kweli.
watamwabudu Baba katika roho na kweli. Yesu anasema saa inakuja, nayo saa hii ipo, ambayo watamwabudu Baba katika roho na nini?
Ipo
Na kweli.
na kweli.
Hebu malizia hiyo 20.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Ndio. Ehe.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa wamwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho. Ndio. Wanasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Na kweli.
Na kweli.
Wanasema Mungu ni roho.
Ni roho.
Kwa hivyo wakisema Mungu roho, yaani wanatoa hiyo ni wanaweka Mungu roho, Mungu roho.
Roho.
Sawa?
Mm.
Sijui kama hiyo kitu mnapata. Kuna watu wanatumia hiyo andiko vibaya.
Mm. Mm.
Wanasema Mungu ni roho.
Mm.
Kwa hivyo kuna Mungu roho.
Mungu ni roho. Wanasema Mungu roho.
Roho.
Ni roho.
Mm.
Kwa hivyo kuna Mungu roho, kuna Mungu roho.
Mm. Mm.
Sasa kweli Mungu roho yuko?
Hakuna kitu kama hicho.
Hakuna kitu kama hicho. Kuna nani? Kuna roho wa nani?
Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu.
Mm.
Mungu roho hakuna Mungu roho hapo.
Hakuna.
Sasa hii fundisho utatu, hii fundisho la utatu, unajua hivi limekanganya watu wengi na limeaminiwa sana na watu wengi, maana makanisa karibu yote 99% wanaamini utatu, lakini tu ni wachache 0.1 ambao wafanye nini?
Mm.
Hawaamini utatu mtakatifu.
Mm.
Unajua ukiwa mwana matengenezo unafaa kuwa na inaitwa nini? Ushahidi.
Mm.
Ushahidi wa kuelezea kwa nini uamini utatu.
Utatu.
Kwa nini uamini utatu mtakatifu? Unafaa kuwa na ushahidi mpana kujua kwa nini uamini utatu mtakatifu. Ndio maana tunaleta hizi dhana tufundishane. Maana tumeona roho wa Mungu na roho wa Kristo ni roho mmoja, na sio haitwi Mungu roho, anaitwa roho wa Mungu, roho wa Mungu.
Mmoja. Mungu.
Sawa? Kwa hivyo Biblia inaposema Mungu roho ama inaposema roho wa Mungu haimaanishi Mungu roho. Haimaanishi Mungu roho, Mungu roho.
Mungu Roho.
Sasa nataka tupige hatua tuangalie maandiko kidogo.
Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza.
4 mstari wa kwanza. Ndiyo.
Inasema hivi: Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Ehe. Basi Roho ananena waziwazi ya kwamba
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
wakizisikiliza roho zidanganyazo
wakizisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
na mafundisho ya mashetani.
Kwanza fika pale, weka full stop. Hiyo andiko inazungumzia siku za mwisho.
Siku za mwisho.
Biblia inasema basi Roho ananena waziwazi ya kwamba siku za mwisho wengine watajitenga na nini?
Na imani.
Na imani. Tukiwa tumefika hapo, ni Roho ananena. Ni Roho ananena.
Ananena.
Tunataka kujua hii roho ambayo inanena ni roho gani? Hebu nisomee kitabu cha Waebrania 1:1. Kitabu cha Waebrania 1:1.
Waebrania 1:1 inasema hivi:
1:1. Ehe. Na iseme
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii,
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu, ndiyo,
na baba zetu katika manabii, kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi,
kwa sehemu nyingi na njia nyingi,
mwisho wa siku hizi,
mwisho wa siku hizi. Siku gani?
siku hizi,
Yaani kwa ufupi siku za
siku za mwisho,
mwisho. Amefanya nini?
amesema na sisi
Amesema na sisi katika nani?
katika mwana. Mwana.
Sasa hiyo andiko imeshikanishwa na ile ingine. Yaani hii andiko inasema siku za mwisho Mungu ananena katika nini? Katika nani?
Katika mwana.
Katika mwana. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza Biblia inasema basi Roho anena waziwazi siku za mwisho.
Siku za mwisho.
Kwa hivyo huyu Roho ni roho
Ni Kristo.
ni roho wa Kristo.
Ni Roho wa Kristo.
Ni Roho wa Kristo. Tuangalie Biblia kama iko hivyo. Ni Roho wa Kristo ama ni nani? Hebu tusome kitabu cha Ufunuo 1:1. Tusome pia Ufunuo 1:1, tushikanishe haya mafungu matatu kisha tuweze kufafanua kwa juu. Hebu soma hiyo.
Ibuku ya Uvuanio kilungu cha mbee na muthea wa mbee. Yasiati nasoma kwa Kiswahili.
Na iseme. Ndio.
Ufunuo wa Yesu Kristo
Ufunuo wa Yesu Kristo
aliopewa na Mungu.
Yaani huu ni ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na nani?
Na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo
Na Mungu. Yesu amepewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana nini?
hayana budi kuwako upesi.
Kwa hivyo ni Mungu amempea Kwanza tunaona hiyo.
Yesu.
Kwanza tushike hiyo point. Ni Mungu amepea Yesu ufunuo awaonyeshe watumwa wake. Kuendelea.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika.
Nani huyo alituma? Yesu akatuma huo ufunuo kwa mkono wa nani?
Wa malaika.
Wa malaika.
Akamuonyesha mtumwa wake Yohana.
Akamuonyesha mtumwa wake nani?
Yohana.
Kwa hivyo Mungu amempea Yesu ufunuo, sawa? Ufunuo. Alafu Yesu baada ya kupewa akaupeana kwa mkono wa nani?
Wa malaika.
Wa malaika. Akamletea nani?
Akamletea Yohana.
Sijui kama mnaona huo mpangilio. Mnauona? Yaani Mungu amempea Yesu, Yesu amempea malaika, alafu malaika amemletea mtumwa wake nani?
Yohana.
Yohana.
Kuna wangapi hapo malaika?
Hapo ni wanne, lakini ni watano kwa sababu mmoja ni binadamu. Hizo na nafsi tano. Si ni kweli? Sasa hiyo ndiyo hoda ambayo Mungu hata wa leo anatumia. Ndio maana niliweka hii somo iwe Roho wa Mungu na huduma za malaika.
Za malaika.
Yaani kazi ya malaika. Kazi ya malaika katika Ufunuo 1:1 tunaona ni kuleta ujumbe kwa watumwa, sawa?
Ujumbe
Watumwa wa Mungu ama watumishi wa Mungu. Sasa Biblia imesema vizuri, siku za mwisho Mungu amezungumza katika nani? Katika mwana, sawa?
Katika mwana.
Lakini tunaona pia katika siku za mwisho Roho ananena waziwazi. Huyu ni roho wa nani? Swali tu rahisi tuulize. Tushaipata roho ni nani? Nauliza darasa nione kama tunaenda pamoja. Huyo roho ni nani? Ni roho nani?
Wa Kristo.
Wa Kristo, sawa?
Sasa Roho wa Kristo ndo anazungumza na sisi katika siku za mwisho. Sawa? Sasa tunapoangalia katika huduma za malaika, sio siku za mwisho hata peke yake, maana kuna kipindi ambacho Yakobo, maana huduma za malaika hazijaanza sasa hivi. Sawa? Huduma za malaika zimekuwa zikifanyika. Si siku za mwisho peke yake. Maana tunaona Ufunuo, si Ufunuo iliyoandikwa siku za mwisho, wakati baada ya roho kumwagwa Pentekoste. Sasa unapoangalia katika ile ndoto Yakobo aliota katika Kutoka 28:10. Hebu tusome hapo tuone kama pia huduma za malaika zimekuwa huko nyuma. Maana katika kipindi cha mwisho ujumbe hizi zinaletwa na malaika. Ndio maana tuko na huu ujumbe. Lakini nitarudi hapo. Wacha kwanza tusome hiyo Kutoka 28:10.
Kutoka 28:10.
28:10. Tunaangalia huduma za malaika. Tumeona oda ambayo Mungu ameweka ili ujumbe ufikie binadamu.
Binadamu.
Yaani ni kutoka kwa Mungu kupitia kwa Yesu. Yesu anapitisha kwa malaika, alafu inamfikia nani? Inafikia mwanadamu.
Mwanadamu.
Sasa hebu tudhibitishe kama zamani ilikuwa hivyo wakati wa manabii.
Kutoka 28:10 inasema hivi: majina yao sita katika kito kimoja.
Ndiyo? Na iseme Mwanzo. Unasema Kutoka?
Kutoka
Hebu enda ni Mwanzo. Mwanzo 28:10.
Mwanzo 28:10.
Samahani. 10. Ndoto ya Yakobo.
Okay, inasema hivi: Yakobo akatoka Beersheba
Na iseme Yakobo akatoka Beersheba.
kwenda Harani.
Ndiyo.
Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha.
Yaani alikuwa anaenda, akafika mahali, akakaa huko usiku kucha. Kwa sababu gani?
Maana jua lilikuwa limekuchwa.
Kwa maana jua lilikuwa limekuchwa. Ndiyo.
Akatwaa jiwe moja la mahali pale,
Yakobo akachukua jiwe ambalo lilikuwa mahali pale, akafanya nini?
akaliweka chini na kichwa chake,
Akaliweka chini ya kichwa chake.
Kichwa chake, akalala usingizi pale pale.
Ndiyo. Yaani Yakobo akachukua jiwe, akaekelea kichwa juu, akalala. Alafu nini?
Akaota ndoto.
Kwa hivyo kile ambacho kilifanyika akiwa katika usingizi, aliota ndoto. Akaota ndoto, alafu natazama nini?
Na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi.
Ngazi ilikuwa imesimamishwa juu ya nchi, yaani ngazi ilikuwa imetoka mbinguni mpaka duniani. Ehe.
Ilikuwa imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni.
Na ncha yake, yani inaitwaje? Huko juu inafika,
Mwiso wa ngazi wavikite tuni.
ilikuwa imefika mbinguni. Hiyo ngazi ilikuwa imefika mbinguni, ndiyo, na imekanyaga chini.
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Tena tazama, Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka,
Na kushuka juu yake.
Wanapanda ngazi huko juu mbinguni. Si tumeambiwa nchi ilikuwa imefika mbinguni. Wanapanda hiyo ngazi, wanashuka. Sawa? Hebu endelea.
Wanapanda na kushuka juu yake.
Wanapanda na kushuka juu yake.
Na tazama, Bwana amesimama juu yake.
Natazama, Ati nani alikuwa amesimama?
Bwana.
Bwana amesimama juu ya ngazi. Malaika tunaona wakipanda na kushuka.
Na kushuka.
Ehe.
Akasema, Mimi ni Bwana, Mungu wa Ibrahimu baba yako, na Mungu wa Isaka.
Akasema nini? Mimi ni Bwana, Ndiyo. Ndiyo. Na nani mwingine?
Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako.
Sawa. Hapo tumeona ndoto, nataka tuelewe hiyo ndoto ya nani? Ya Yakobo. Tumeona ngazi, kitu cha kwanza. Ngazi imeshukishwa, sawa? Imekanyaga chini duniani na ncha yake imefika wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Tumemwona Bwana amesimama huko, sawa? Nao malaika wanafanya nini? Wanapanda hiyo ngazi, wanashuka.
Wanapanda na wanashuka.
Walikuwa wanashuka wakimletea Yakobo ujumbe.
Ujumbe.
Sasa tunamwona wapi Yesu? Maana Ufunuo inatuambia
Na Mungu
Kuna Mungu anampea Yesu, alafu Yesu anampea
anampea mwanawe Yesu, anampea malaika, malaika anampea mwanadamu.
Anampea mwanadamu. Hapo tumeona Mungu, malaika, na tumeona mwanadamu Yakobo.
Na tumeona malaika na tumeona mwanadamu.
Ani Yesu ako wapi? Yesu ako wapi? Yohana 1:51. Yohana 1:51.
Tunasoma Yohana 1
Tunamtafuta Yesu. Sawa?
katika huo mpangilio.
Maana katika huo mpangilio tunamtafuta nani?
Yesu.
Yesu, ili andiko la Ufunuo lidhibitike. Soma hiyo.
Tunasoma Yohana 1:51 inasema, akamwambia,
Ndiyo. Akamwambia,
amini amini nawaambia,
amini amini nawaambia,
mtaziona mbingu zimefunguka
mtaziona mbingu zimefunguka
na malaika wa Mungu wakikwea
na malaika wa Mungu wakikwea.
na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Ati wanakwea, yani wanapanda na kushuka juu ya nani?
Na kushuka ya mwana wa Adamu.
Ndiyo. Sasa niwaulize, malaika walikuwa wanapanda ngazi na kushuka.
Na kushuka juu ya ngazi
Hapa inasema wanakwea na kushuka juu ya nani?
ya mwana wa Adamu.
Mnafikiri mwana wa Adamu katika hiyo ndoto ni nani?
Ni ngazi.
Ni ngazi. Hiyo ni jibu sahihi. Kwa hivyo tumempata Yesu.
Yes.
Kwa hivyo huduma za malaika ni kwamba Mungu anampea Kristo. Ndio maana unaona ngazi imewekwa. Wanachukua ujumbe, malaika wanachukua ujumbe kwa Kristo, wanapelekea nani? Mwanadamu.
Adamu.
Hapo tunamwona Yakobo. Lakini kwa Ufunuo tunamwona nani? Yohana. Kwa hivyo andiko la Ufunuo limedhibitika kwa njia hiyo. Sawa? Hata siku hizi Yesu anapea malaika ujumbe. Sawa? Sasa hata siku hizi nimesema, hata siku hizi Yesu anapea malaika ujumbe, anawaletea wanadamu.
Ujumbe.
Hapa tuko na jumbe ngapi? Kuna jumbe tatu, 3 messages ambazo zimebebwa na nani? Hiyo si ni kweli? Zimebebwa na malaika.
Na malaika.
Ufunuo 14 mstari wa 6. Tulithibitisha kama imebebwa na malaika, si ni kweli? Hebu tusome hiyo. Ufunuo 14 mstari wa 6.
Tunasoma Ufunuo 14 mstari wa 6.
14 mstari wa 6 inasema nini?
Inasema hivi:
Ndiyo.
Kisha nikaona malaika mwingine
Kisha Yohana akaona malaika mwingine,
akiruka katikati ya mbingu,
malaika akiruka katikati ya mbingu.
mwenye injili ya milele
Huyo malaika alikuwa na injili ya nini?
ya milele, akawahubiri hao wakaao juu ya nchi,
Ehe. Akawahubiri hao wakaao juu ya nchi na kila taifa
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa,
na kabila na lugha na jamaa. Sasa ujumbe wake ndio uko hapo chini. Soma. Akasema kwa sauti kuu.
akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza.
Ndiyo. Alikuwa na ujumbe wa kuwapelekea watu akisema nini?
Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Mcheni Mungu na kumtukuza. Ndiyo. Kwa maana saa ya hukumu ya Mungu imefanya nini?
Imekuja.
Imekuja. Ndiyo.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Yaani wamsujudie Mungu aliyezifanya mbingu na nini?
na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Ehe. Ndiyo. Imefika, imeisha.
Imeisha.
Sasa hapo tunaona ujumbe wa kwanza ambao umebebwa na malaika wangapi?
Wa kwanza
Ambao ako na ujumbe wa kuwaonya watu waweze kumrudia Mungu aliyeziumba mbingu na nini?
na nchi
Kwa sababu hukumu za Mungu zimefanya nini? Zimewadia ama zimefika. Malaika wa pili akasema nini? Mstari wa 8.
Kisha mwingine malaika wa pili
Kisha mwingine malaika wa pili
akafuata akisema,
akafuata akisema nini?
umeanguka, umeanguka Babeli,
Umeanguka, umeanguka Babeli,
mji ulio mkubwa,
mji ulio mkubwa.
maana ndiyo uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Sawa. Hiyo lakini haijaishia hapo. Imefika tu pale. Sasa tunaona ujumbe wa malaika mwingine wapi?
Wa pili
Ambao ni yaani ako na ujumbe wa kutangaza ya kwamba Babeli, Babeli imefanya nini?
imeanguka.
Imeanguka. Sawa? Alafu ujumbe wa tatu, soma malaika wa tatu.
Malaika watatu anasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu,
Ndiyo. Akisema nini? Kwa sauti kuu. Ndiyo.
mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake,
Ndiyo. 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 Ndiyo.
yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
Sawa. Huo tunaona ujumbe wa malaika wangapi?
Watatu
Watatu, ambaye anaonya watu wasije wakafanya nini? Wakapokea ile chapa ya mnyama.
ya mnyama.
Sasa mimi niko na swali. Hizi jumbe ni malaika wanakuja wanahubiri ama ni sisi tunahubiri?
Sisi.
Sisi ni wajumbe, si ndio? Lakini jumbe zimetoka kwa malaika kupitia kwa Yesu, naye Yesu amepewa na nani?
Kwa Yesu na Mungu.
Na Mungu. Hiyo ndio huduma ya malaika katika siku za mwisho. Kitabu cha Ibrania 1 mstari 24.
Waebrania 1 mstari wa 24.
Mstari wa 24. Ndio.
Waebrania 1:24.
Ehe.
1 14, 14.
Ama 14, samahani.
Inasema,
Na iseme?
je, hao wote si roho watumikao?
Je, anzia 13 mzuri ndio tujue ni akina nani.
13 inasema, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote,
Ndio. Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote? Yaani kuna wakati Mungu alimwambia malaika wakati wowote nini?
uketi mkono wangu wa kuume
Uketi mkono wangu wa kuume.
hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako?
Ndio.
Je, hao wote si roho watumikao?
Je, hao wote, yani malaika, si roho wafanya nini?
Watumikao wakitumwa na kuwahudumu wale watakao urithi wokovu?
Watumikao. Sasa unaona? Je, hao wote si roho wafanya nini?
Watumikao.
Watumikao. Alafu anasema watumwao. Kwa hivyo wamefanya nini?
Wametumwa.
Wametumwa kuwahudumu wale ambao watakao urithi wokovu.
Wokovu.
Wamehudumu kuwahudumu watumishi. Sawa? Yaani wanakuja kuleta ujumbe. Kwa hivyo ujumbe unatumwa kwa mkono wa malaika unatufikia sisi. Malaika tumeambiwa ni roho, ama kuna mtu ashiona malaika? Malaika unaweza kuwaona na macho ya binadamu?
Hapana.
Huwezi kuona malaika na macho ya binadamu. Tumeambiwa malaika ni roho wafanya nini?
Watumikao.
Watumikao. Inamaanisha huwezi kuwaona. Lakini katika ulimwengu wa kiroho wanaleta ujumbe kwa watumishi.
Ujumbe.
Sasa hiyo ndio huduma ya malaika. Tumethibitisha katika Ufunuo na huko kwa Agano la Kale. Sawa? Sasa sijui kama kuna mtu ako na swali tukiwa tumeelewa hivyo. Sijui kama kuna mtu ako na swali. Kuna yeyote ako na swali kuhusiana na hilo? Ama kitu cha kuongezea, ama swali, ama kitu cha kuongezea kama uko nacho uulize tu. Yeyote mwenye ako na swali? Kwanza tumeelewa roho wa Mungu, roho wa Mungu. Tumeelewa roho wa Mungu, si ndio? Unaposikia roho wa Kristo na roho wa Mungu ni yule tu roho mmoja.
Ni roho mmoja.
Hebu tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4.
Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4 inasema hivi: basi pana tofauti za karama,
Ndiyo. Naisema. Basi pana tofauti za nini? Za karama.
bali Roho ni yule yule.
Hapo tunaona roho ni yeye yule, endelea.
Yule. Tena pana tofauti za huduma,
Tena pana tofauti za nini? Za huduma.
na Bwana ni yule yule.
Na Bwana ni yeye yule yule.
Yule yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi,
Ndiyo. Tena pana tofauti za kutenda kazi,
bali Mungu ni yule yule,
bali Mungu ni yule, ni yeye yule.
ni yeye yule azitenda.
Kazi zote katika wote.
Hiyo andiko limeorodhesha Roho, Bwana Na Mungu.
na Mungu.
Swali najiuliza, kwani huyu Mungu Roho ako wapi? Maana haonekani. Kama andiko ingesema basi Mungu Roho ni yeye alafu iseme Mungu Mwana, alafu iseme Mungu Mungu Baba.
yule, Baba.
Unajua kwa Biblia ukisoma Biblia yote huwezi kupata Roho, hata nafasi ya Roho wa Mungu huwezi kuiona. Unaona? Huwezi kuiona. Kwa mfano, katika huduma za malaika tunaona Roho wa Mungu hajafanya nini? Yaani Mungu Roho hajafanya nini? Hajahusishwa. Sijui kama mmeona hiyo kitu. Sijui kama mnaona hiyo kitu. Tumeona nani kwanza? Mungu, sawa?
Tumeona Mungu.
Tumeona nani mwingine?
Tumeona Kristo.
Tumeona Kristo. Tumeona nani mwingine?
Tumeona malaika.
Tumeona malaika. Alafu tumemuona binadamu.
Binadamu.
Kando na hayo yote, hatujaona Mungu gani? Mungu Roho.
Mungu Roho.
Kwani Mungu Roho hahusishwi katika mambo ya huduma za malaika? Hahusishwi. Maana haya ni maswali tunajiuliza. Hebu tusome kitabu cha Timotheo wa kwanza 5:21. Tujiulize baada ya maswali, kwani huyu Mungu Roho ako wapi? Maana hapatikani. Ni mteja.
5:20
Na moja. Timotheo.
21.
Ndiyo.
Inasema hivi, Kitabu cha Timotheo wa kwanza 5:21 inasema hivi.
Na iseme. 5:21. Ndiyo.
Na kuagiza mbele za Mungu,
Yaani na kuangiza mbele za Mungu
na mbele za Kristo Yesu,
na mbele za Kristo nani?
Yesu.
Yesu.
Na mbele za malaika wateule,
Na mbele za malaika wateule.
Uyatende hayo pasipo kuhukumu kwa haraka.
Imeisha hiyo andiko.
Usifanye neno lolote kwa upendeleo.
Ndiyo, imeisha. Kwanza tumeona nini? Na kuagiza mbele ya nani?
Mbele za Mungu, na mbele za Kristo Yesu,
Mungu, nani mwingine? Na mbele za Kristo na nani mwingine?
Na mbele za malaika.
Na mbele za malaika. Hapo imesema tena Mungu Roho. Haijasema?
Na kuna anayeagizwa.
Na kunaye anayeagizwa ambaye ni nani?
Mwanadamu.
Ambaye ni Timotheo. Si ni waraka wa Paulo kwa Timotheo.
Timotheo.
Ambaye ni Timotheo. Tunaona ni wangapi?
Ni wanne.
Lakini Roho wa Mungu ni mteja, hapatikani. Hebu nisomea kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 5. Tujiulize bado tena swali lingine.
Ufunuo wa Yohana 3
mstari wa 5.
Mstari wa 5 inasema,
Ndiyo.
Yeye ashindaye
Yeye ashindaye
atavikwa hivyo mavazi meupe,
atavikwa hivyo mavazi meupe,
wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima.
Yesu ndio anasema hatalifuta jina lake katika kitabu cha uzima,
nami nitalikiri jina lake.
Yesu anasema atalikiri hilo jina la yule ambaye alishinda kwa nani?
Mbele za Baba yangu,
Mbele za Baba yangu ambaye ni Mungu.
Mungu, na mbele za malaika zake.
Ndio. Na mbele za malaika zake. Andiko limeisha. Amesema yeye Yesu ndo anazungumza, tunamwona. Anasema atalikiri jina mbele za nani? Za Baba yake, ambaye tunajua ni nani?
Mbele za Baba yake Ni Mungu.
Ni Mungu. Ukithibitisha ile Yohana 20 mstari wa 17 kwamba Baba ni Mungu wa nani?
Ni mkuu Wa Yesu.
Wa Yesu. Ama Mungu ni baba ya Yesu.
Ni baba ya Yesu.
Kwa hivyo tumemwona Yesu kwanza. Tumemwona nani?
Tumeona Mungu
Mungu ambaye ni babake Yesu. Kisha tumeona nani? Akina nani?
Malaika zake.
Malaika zake. Na tumeona anayefanya nini? Ambaye jina lake
litaandikwa katika kitabu cha uzima.
Ambalo jina lake litaandikwa kitabu cha uzima.
ambaye ni mwanadamu.
Ambaye ni nani? Ni mwanadamu. Roho wa Mungu hajahusishwa, ama Mungu Roho samani hajafanya nini?
Hajahusishwa.
Hajahusishwa, hayuko. Tusome tena Ufunuo 22 mstari wa kwanza.
Ufunuo 22 mstari wa kwanza.
Ndio.
Inasema, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima.
Naisema. Kisha akanionyesha mto wa maji ya nini?
mto wa maji ya uzima,
Ya uzima. Endelea.
Wenye kung'aa kama bilauri.
Ndiyo.
Ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu.
Ukitoka katika kiti chake cha Mungu cha enzi.
Cha enzi.
Ndiyo.
Na cha Mwana Kondoo.
Ndiyo.
Katikati ya njia
Umefika mbili.
Nimesoma 1.
Sasa tumeona hapo, tumeona kiti cha nani? Ama turudie. Tumeona kiti.
Tunaweza rudia.
Hebu turudie ndio.
Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima.
Huyo ni Yohana anaonyeshwa maji ya mto wa uzima
wenye kung'aa kama bilauri.
Unang'aa kama bilauri, yani una shine.
Ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu,
Ukitoka katika kiti cha enzi, ni mtu unatoka katika kiti cha enzi cha nani?
Cha Mungu Na cha mwana kondoo.
Cha Mungu, tumeona hiyo. Na cha mwana kondoo.
Mwana kondoo.
Kwa hivyo ni kiti cha Mungu na cha nani?
Na cha mwana kondoo.
Je, kiti cha Mungu Roho kiko wapi mbinguni? Akionekana?
Akionekana.
Sasa tutakuja somo la jioni tuangalie hicho kiti cha Roho wa Mungu kiko wapi?
Kiko wapi?
Maana tunaona mbinguni Hakiko mbinguni.
Hakiko.
Tutakuja kukiangalia hicho kiti kiko wapi. Sijui kama kuna sasa mtu ako na swali tukifika pale kwa ajili ya Bible study. Sijui kama kuna mtu ako na swali ama jambo la kuongezea. Sawa, tunaweza fika hapo tuweze kukaribisha vipindi vijazo, na zaidi ya yote tuweze kuomba. Tuweze kuomba. Mtakatifu Baba wetu uliye juu mbinguni, tunalisifu na kulitukuza jina lako masaa haya. Tunasema ni asante kwa kuwa umetukua pamoja nasi katika somo hilo. Tumepata kuelewa ya kwamba malaika wateule ndio ambao wanatuletea ujumbe sisi wanadamu. Na kuna mpango ambao Mungu umeweka ujumbe uweze kutufikia sisi kutoka kwako. Baba, tunazidi kuomba katika kipindi hiki cha mwisho. Baba, uweze kutufunulia yale yaliyofichwa katika imani, ili Mungu tukaweze kufahamu na tukaweze kuwa tukitembea katika nuru yote. Baba, katika vipindi vijazo tunazikabidhi mikononi mwako, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amina.
Tupate wimbo. Uchaguzi wa wimbo. Chaguzi.
196.
Wimbo 196.
Kitambo Bwana
196.
Kitambo Bwana yuaja
3, 2, sing, tuimbe. Kitambo Bwana yuaja.
Atafuta vitu vya thamani kubwa mali yake.
Tunaujua huo wimbo? Tunaujua? Kama tunaujua basi tuimbe. Kitambo Bwana yuaja. Kitambo Bwana atafute kote vitu vya thamani kubwa, mali yake,
Mali yake
mali yake kuu, kama nyota tajini itang'aa sana.
vito vizuri kweli vyenye thamani.
Nimejua sasa tunaijua, si ndio? Tutaimba tukichangamka. Yes, tutaimba. Kitambo Bwana yuaja. 3, 2, sing.
Kitambo Bwana yuaja, atafute kote vitu vya thamani kubwa, mali yake kuu, kama nyota tajini itang'aa sana, vitu vizuri kweli vyenye thamani.
Karibu atakusanya vito kwa ufalme, viti ving'aa mali yake kuu, kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri sana vyenye thamani. Watoto wake wadogo wampendao Yesu, ndiyo vito ving'avyo mali yake kuu, kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Amen.
Amina.
Wimbo mwingine tukijitayarisha kutoa sadaka. Wimbo mwingine
192.
190
2.
2.
192.
Mwamba wenye imara.
192. Mwamba wenye imara, mwamba wenye imara,